Ntibanzokiza shujaa wa Bujumbura aliyesitisha safari yake ya maisha Tanzania. Ni majira ya saa 7 tarehe 18 mwezi wa sita, nikiwa na simu yangu mkononi kusubiri walao mwaliko wa Idi ya pili mara baada ya kuikosa nafasi ya pilau ya Idi ya Jumatatu ya mwezi huu wa sita, mwezi wa baridi kali maeneo mbalimbali ikiwemo pia hapa mkoani Kilimanjaro, fahari ya mlima mrefu zaidi barani Afrika. Wakati akili yangu ikiwaza zaidi juu ya mwaliko wa Idi, basi ndipo ujumbe mfupi ulipoingia katika simu yangu ukiniarifu kuwa kuna chapisho limechapishwa katika ukurasa rasmi wa klabu ya Simba Sports Club, huku maandishi yakisomeka "Thank you Saido." Yes, baada ya kuingia ndani zaidi, naam, ni kweli Saido Ntibanzokiza ameagwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Ni kama lile fagio la chuma limempitia yeye pia, huku Simba wakiamini kwa sasa wanapaswa kuanza kutengeneza timu mpya ambayo itajengwa zaidi na vijana. Ni safari ya zaidi ya miaka 5 ndani ya ardhi ya Tanzania kumhusu Saido. Unaweza kuandika kitabu chenye kurasa nyingi ndani yake zitakazoelezea safari ya maisha ya Saido ndani ya ardhi tukufu ya Tanzania. Wakati anakuja nchini tena ndani ya klabu ya Yanga alisemwa mengi. Wapo waliodiriki na kudai kwamba alikuwa ni babu anayekuja kucheza na watoto wake ligi kuu, lakini kama zilivyo methali za wale wenye kuitwa wahenga, basi ule usemi wa maji mara zote hujitenga na mafuta ndicho kilichotokea pia kwa Saido. Aliwasha moto kweli kweli ndani ya jezi ya Yanga. Bahati mbaya tu kwake ni kwamba kura hazikutosha kuwafanya Yanga watwae ubingwa mbele ya mgombea Simba aliyeshinda kwa kura nyingi katika msimu wa mwaka 2020 2021. Haijulikani ni nini kilichomuondoa ndani ya Yanga kisha baadaye kuonekana ndani ya viunga vya wachimba dhahabu Geita Gold kule mkoani Geita, eneo ambalo alifanikiwa kuonyesha umahiri wake na kufunga magoli yasiyopungua 9 katika duru yake ya kwanza. Kisha tukamuona akirejea tena katika daraja lake ndani ya mitaa ya Kariakoo, mara hii akichagua kuvalia jezi nyekundu na rangi nyeupe ya Simba. Ndani ya Simba, Saido aligeuka kuwa lulu kubwa akifunga magoli ya kutosha kila uchwao, kiasi cha kuwamo miongoni mwa waliokuwa wakiwania kiatu cha ufungaji bora mbele ya mastaa kadhaa wakiwemo Fiston Mayele na George Mpole wa Geita Gold.
Erasto Edward Nyoni. Erasto kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido sema ni foul. Moja, mbili, tatu, Saido! Continuation! Na wakundi bado wanashangilia. Hasara wanaoipata Coastal Union ni kutokana na madhambi aliyocheza Khatib Kombo Ali. Adhabu anayopatiwa ni mlinda mlango Justin Ndikuma na kutazamishwa mpira wapi unakaa. Saidi Ntibazonkiza, mwite Saido, mwite Godfather wa Bujumbura.
Zilianza tu kelele za chini chini kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo juu ya kutokuridhishwa na kile Saido alichokuwa akikitoa uwanjani, wakidai uwezo wake umepungua kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuonekana hana tena hadhi ya kuitumikia Simba. Katika msimu ambao inadaiwa kuwa Saido ubora wake umeshuka, lakini bado ameweza kuwa mfungaji bora wa klabu ya Simba akifunga mabao 11 na kusaidia kupatikana kwa mabao mengine lukuki tu, huku kiujumla mpaka sasa akiwa amefunga na kuchangia mabao zaidi ya 60. Bado hajaandika chochote katika mtandao wake wa kijamii, na subiri andiko lake ili niweze kutoa maoni yangu yaliyojaa katika kifua changu kiasi cha kuelekea kunishinda kabisa kuendelea kuyatunza maoni yangu kuhusu Saido. Pengine atarejea kwao Burundi ama pengine atasalia ndani ya ardhi ya Tanzania. Nasubiri hitimisho lake la mwisho, ingawa kwangu mimi maamuzi yeyote atakayochukua ni sawa tu, maana atabaki kama mchezaji kioo kwa wachezaji wengine, hususan nchini kwetu hapa, juu ya namna bora ya nidhamu kazini kama alama yake muhimu ya Saido katika medani ya mpira. Ni kama amechagua ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani pale mitaa ya Msimbazi. Ingawa bado naamini ana uwezo wa kutumika kwenye soka la ushindani kwa kiwango kikubwa na kutoa matokeo chanya ndani na nje ya uwanja.
Wakati watu wengi wakishukuru muungano wa mataifa matano ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda katika kuhakikisha amani, uhuru na mshikamano vinapatikana, basi kwangu mimi binafsi, miongoni mwa faraja kubwa ya muungano huu ni kuishukuru ardhi ya Burundi kwa kutuletea Saido kuifanya kazi ya kikuhani, kuhubiri Injili ya mpira wa miguu kwa muda wake wa miaka 3.5 ndani ya ardhi ya Tanzania. Makala hii imeandikwa na Ashent Wilson na kusimuliwa kwako na mimi Waridi Almas.